Sasa tumeona kuna kashikashi nyingi sana huko mtaani na mji umetaharuki.
Ndio kabisa.
Hebu nijulishe nini kinaendelea huko na nipe tathmini yako.
Yaani kwa kinachoendelea mtaani ni watu tayari wameshapata taarifa kwamba kuna tukio gani ambalo linatokea kuanzia siku ya kesho ambayo ni tarehe 5 mpaka tarehe 9, kwa sababu mji wote tumezunguka hadi sehemu ambayo wakazi wa mkoa wa Rukwa hawakutegemea kama tutafika.
Ehe.
Tumefika na kuwapa habari kwamba kuna tukio kubwa ambalo linafanyika manispaa ya Sumbawanga, na maanisha mkutano mkubwa wa Injili ambao unatokea siku ya kesho mpaka tarehe 9.
Sawa, hebu nisaidie nichambulie mitaa michache maarufu hapa ambayo nyinyi mmepita.
Mtaa wa kwanza maarufu unaitwa Edeni, tumepita.
Ehe.
Mtaa wa pili unaitwa Kizwite, tumepita. Mtaa wa tatu unaitwa Chanzi, tumepita. Mtaa wa nne unaitwa Kilimani, tumepita.
Sawa sawa. Ehe.
Lakini pia Mafulala tumepita, Malangari tumepita, Senti tumepita, Sumbawanga Asilia tumepita, Katuma tumepita, Kaswebebe tumepita, Bangwe tumepita, Sabasaba tumepita, Izia tumepita.
Mhm. Ehe. Wote huko.
Hiyo ni mitaa ambayo naweza kukutajia tu kwa haraka haraka, lakini pia nikukumbushe kwamba kuna mtaa maarufu sana ambao Sumbawanga ndipo imezaliwa, unaitwa Casanova.
Kabisa. Ehe.
Tumepita na tumepata washindi pale.
Hata mimi sipafahamu Casanova.
Basi ni mtaa mmoja Sumbawanga Asilia, ukifika uwanja wa ndege kidogo panaitwa Casanova.
Sawa, hebu nisaidie.
Ndio
Mbona hapa kati hamjataja hapa? Karibu kabisa na uwanja wetu wa Mandela.
nilikuwa naendelea, nimetaja nje kidogo, na maanisha nikirudi sasa ndani, tunaanzia laini polisi, tunakuja Mazwi, tunakuja stendi kuu ya zamani, tunakuja Bomani, tunakuja mkoani, tunamalizia na Kifalme, tunavuka ng'ambo kidogo kisiwani.
Ehe. Ehe. Basi. Basi. Basi nisaidie mambo mawili.
Ndio,
Ni kama kuna kaushindani huko, kuna wenzetu pia tunaona wanatangaza tangaza.
ndio.
Wewe unaweza kusemaje?
Kiukweli kesho nataka nikuhakikishie uwanja huu hautatosha kabisa, hautatosha.
Huu Mandela kabisa. Viti vyote hivi.
Naomba tu nikwambie, angalia tu kwenye sound check yenye sauti ndogo, watu hawa wamejitokeza na wengine wamezuiliwa getini.
Ehe.
Kwa hiyo manake kesho hapatatosha, watu wameshapata taarifa na wengine hawajaja kuangalia sound check kwa sababu wanataka kuja kwenye mkutano kesho.
Sawa.
Iwe fupi ya kwenye WhatsApp sasa.
Haya, sasa kwa namna ulivyosema, kwa kweli mimi na sababu zote za kupongeza timu ya publicity.
Ndio, shukrani sana.
Kama mmeuchakata mji kiasi hicho, maeneo mengine mmeyataja mimi siyafahamu, na nimekuwa naona ni kama huko barabarani kuna mtiti.
Ndio, naam, ndio,
Kwa kweli, kwa niaba ya wote nataka nikupe mkono timu ya publicity, hongereni sana, hongera sana.
nakushukuru sana, nakushukuru sana, lakini pia Mungu awabariki kwa kutuamini na kutuagiza, lakini pia sisi tumetekeleza.
Ehe. Sawa sawa.
Mungu awabariki sana, amina.
Kwani mnamalizia lini? Ndio mmemaliza au mnaendelea?
Kesho ndo final, yani tunamaliza, yani kuwakusanya sasa, twendeni wale wanaotaka lifti tunawapakia, twendeni kwenye mkutano.
Mnakuja nao?
Ndio
Oh, kwa masuala ya matangazo mwisho kesho.
mwisho kesho, tunamaliza kesho tarehe 5.
Basi waage wananchi wanakutazama. Eh?
Wananchi mnaonitazama nawashukuru sana. Mimi nilikuwa kwenye kamati ya PA ya matangazo, tumefanya vizuri na nina uhakika watu wameridhika kabisa. Kuna sehemu tumepewa mpaka karanga, vinywaji, tumepewa mpaka, kuna mtu kanipa mpaka mavazi, kanipa mpaka shati kwamba nimefurahi umemleta wajina wangu, tukapewa vitu kama hivyo.
I say. Eh.
Kwa hiyo mimi niwashukuru, Mungu awabariki wote na mpokee hizi baraka moja kwa moja, amina.
Safi kabisa. Amen.